Mchujo wa kitaifa kwa wanariadha watakaowakilisha Kenya katika mashindano ya dunia jijini Doha huko Qutar umeanza katika uwanja wa michezo wa Nyayo. Mchujo unaofanyika leo ni wa mbio za mita 10,000 kwa wanaume na kina dada. Mbio nyingine za mchujo zitafanyika Septemba 12 na 13. Michael Wafula anatuarifu zaidi kutoka uwanja wa Nyayo.
Bila shaka Rashid, mashindano ya mita 10,000 yameweza kukamilika rasmi kwa kina dada, ambapo labda nikupatia zile kuntu ni kwamba Agnes Tirop kutoka katika kitengo cha polisi ameweza kuibua kidedea, na Tirop pia ifahamike kwamba aliweza kushinda nishani ya shaba kule Uingereza katika mashindano haya haya ambayo yatakuwa yanafanyika kule maeneo ya Doha, Qatar. Aliweza kutimka na kumaliza katika muda wa dakika 31 sekunde zikiwa 25.00. Bingwa wa mbio za nyika humu nchini na pia duniani Hellen Onsando Obiri ambaye alishinda dhahabu katika mbio hizi za dunia kule Uingereza London mwaka wa 2017 aliweza kumaliza katika nafasi ya pili katika muda wa dakika 31 sekunde zikiwa 25.38, huku Rosemary Wanjiru wa Magereza akiwa watatu. Hivi sasa mbio ambazo zinaendelea ni za wanaume mita 10,000. Na hivi sasa yule ambaye anatarajiwa labda ataweza kufanya vyema, kuna Geoffrey Kamworor ambaye aliweza kushinda dhahabu katika mbio za New York kule maeneo ya Marekani. Pia pale kutakuwa pia kuna Rhonex Kipruto, huyu ni chipukizi ambaye ni bingwa wa mbio za mita 10,000 kwa chipukizi wasiozidi miaka 20. Pia yuko pale, atakuwa anajaribu kuweza kufanya kweli katika mbio hizi hii leo. Pia pale katika mbio hizo ambaye atakuwa anajaribu pia kufanya kweli katika mbio hizi za leo, nikiangalia kuna Edwin Soi ambaye ni bingwa wa dunia, alishinda nishani ya fedha katika mbio hizi mwaka wa 2015 kule Beijing. Nikiangalia pia kuna Charles Mneira ambaye alishinda shaba mita 5,000 kule Beijing. Paul Tanui ambaye alishinda fedha Olimpiki mwaka 2017 katika mbio za kule Beijing, pia atakuwa anafanya kweli katika mbio hizi kuhakikisha kwamba atakuwa anajikatia tiketi ya kuelekea kule maeneo ya Doha kuweza kuwakilisha taifa la Kenya. Rashid, katika mbio za mwaka huu pia imeweza kushuhudia wageni tofauti ambao wameweza pia kuja katika kushiriki katika mashindano haya. Pia kuna askari wa wanyamapori ama ukipenda KWS pia watakuwa wanashiriki katika mbio hizi pia ili kuweza tu kuongeza ushindani katika mashindano haya ambayo yamekuwa yanaweza kufanyika humu nchini. Pia kuna huduma ya vijana kwa taifa ukipenda NYS pia wameweza kukaribishwa katika mashindano ya mwaka huu ili kuweza kufanya vema. Mashindano ya mwaka huu yanajumuisha michezo yote, lakini mita 10,000 kwa wanaume na akina dada pekee ndio itakuwa inatumika kuelekea kule Doha, Qatar katika mashindano ya dunia. Hii ni kwa mujibu wa kamati ambayo inaandaa mashindano haya, ni kwamba kuwapatia, hii ni njia nzuri ya kuweza kuwapatia wanariadha hawa nafasi nzuri ya kuweza kufanya mazoezi yao kabla ya kuelekea kule Doha, Qatar. Rashid.
Michael Wafula, asante sana kwa maelezo, lakini ningependa unipe taswira kamili ya uwanja wa Nyayo. Tumekuwa tukisubiri sana kwa hamu wananchi kuweza kuona jitihada na juhudi ambazo zimeweza kuingizwa hapo angalau kuweza kukarabati uwanja. Kumbuka mara ya mwisho tulishindwa kuweza kuandaa michuano ya CHAN kwa sababu ya uwanja haukuwa mzuri hivyo. Je, ukiwa ndani ya uwanja wa Nyayo umeridhika wewe mwenyewe Wafula na maandalizi na jinsi uwanja ulivyokarabatiwa, ama bado kuna kazi ya kuweza kumaliziwa?
Rashid, uga huu wa Nyayo kutokana na taswira kamili ambayo iko hapa, uga huu haujaweza kukamilika. Kulingana na mimi sijaridhika kama, kwa sababu ukiangalia bado viti havijawekwa sambamba, bado rangi inapakwa katika uga huu. Hata ukiangalia pahali ambapo wanariadha wanaweza kubadilisha mavazi yao bado haijaweza kukamilika rasmi. Lakini bado kulingana na yule katibu mkuu wa Wizara ya Michezo Ambasada Kirimi Kaberi aliweza kusema kwamba uga huu utakuwa unafunguliwa wakati wote, lakini kulingana na mimi jinsi ambavyo nimeweza kukagua uga huu bado kazi ipo.